Polisi nchini kwa mara nyingine limesisitiza msimamo wake wa kupiga marufuku maandamano na mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa mpaka hapo hali ya usalama itakapotengemaa. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamishna wa polisi operesheni na mafunzo makao makuu ya jeshi la polisi nchini Nsato Mssanzya amesema jeshi la polisi halitakubaliana na kauli za uchochezi zinazotolewa na baadhi ya wanasiasa ambazo zinaweza kuchochea uvunjifu wa amani kwa jamii. Kamishna Mssanzya amesema jeshi la polisi litaendelea kuimarisha hali ya usalama kwa wananchi wake, ikiwemo kulinda usalama wa raia na mali zao, huku likiwataka baadhi ya wanasiasa kufuata sheria na taratibu ambazo zimewekwa.
Jeshi la Polisi linaendelea kusisitiza kuwa limepiga marufuku maandamano na mikutano ya hadhara ya vyama vya kisiasa mpaka pale hali ya kiusalama itakapotengemaa. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi wote na vyama vyote vya siasa kuheshimu sheria za nchi na kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unaendelea kuimarika. Aidha, kauli zozote zinazolenga kuhamasisha uchochezi hazitovumiliwa, na yeyote atakayetoa kauli hizo atakamatwa, atahojiwa na atachukuliwa hatua nyingine kwa mujibu wa sheria.
Mssanzya amesema jeshi la polisi limepiga marufuku maandamano pamoja na mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, huku likitoa ufafanuzi kuhusu jeshi hilo halitaingilia mikutano ya ndani inayofanywa na vyama hivyo.
Yeyote atakayekuja kwetu kwa kisingizio cha kutaka kulisaidia jeshi la polisi bila kualikwa, ajue anatafuta uchokozi kwetu.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.